Mwanzo wake Ramadhani ni rehma, katikati yake Ramadhani panapatikana msamaha wa Allah, mwisho wake Ramadhani watu wanaachwa huru na moto. Bimaana mtu aliyejitahidi keshazoea kusema sema ovyo sana, maneno mengi, anaambiwa ulimi utakuponza, ulimi unakuharibia saumu yako. Anajichunga, anajizuia muda mrefu, hasemi ila mambo yenye maana, yenye haja. Hiyo ni tabia nzuri. Tulu samti ni katika tabia njema kwenye Uislamu. Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho ajitahidi akisema aseme maneno yenye maana, aseme kheri. Kama hana la kheri la kusema, bora anyamaze kimya. Sisi tumezoea kupiga kelele tu, kupayuka tu, mazuri na mabaya tunachanganya. Haya pia yanaharibu thamani ya funga. Hatuwezi kujua mahala paliposema hivyo kama hatujakaa darasani tukasoma. Kwa hiyo tukisoma tutakuwa na maarifa ya kujua vipi ibada zetu zitakuwa vizuri zikubalike siku ya malipo, na vipi ibada zetu zinafisidika zikawa hazifai siku ya malipo. Ramadhani tufinyange, tuwe tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na nia ya kujirekebisha, kubadilisha tabia, tujue kuchagua hili halifai, hili linafaa. Hapo ndo saumu zetu zitakuwa ziko vizuri, na ndipo tutakapopata ule uchamungu, maana uchamungu ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal khiyana falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye kafunga lakini kwenye mchana wa funga hakuweza kuacha kutumia kauli za uongo, anasema maneno ya uongo, au mtu yuko kwenye mahala pa maamuzi anatumia zile taarifa za uongo anazifanyia kazi, ndio hiyo wala amala bihi, uongo anaufanyia kazi. Au anafanya khiana mahala ambapo kaaminiwa na huku kafunga. Hayo mambo yote yanaharibu saumu ya mtu. Na Mtume amesema Allah hakuwa ana haja ya kukuzuilia chakula chako tu na kinywaji chako. Maana yake kufunga sio kujizuia na kula na kunywa tu, ujizuilie na mambo mengi ambayo kikawaida yamekatazwa au yameharamishwa, yote ujizuilie nayo. Ujizoeshe kuishi hivyo kwa muda wa siku 30. Ukiweza zoezi hilo siku 10 za mwanzo, ndo unapopata rehema ya Allah. Maana kurehemewa ni kutolewa kule kubaya ukapelekwa kuzuri, ndo kurehemewa. Halafu ukaihifadhi ile rehema ya Allah, ukaendelea vile vile mpaka 10 la pili. Allah akikuona una bidii ya kujirekebisha, anakuandikia msamaha. 10 la pili watu wote wanaandikiwa msamaha, huyu kasamehewa makosa yake yote yaliyopita, kwa sababu jitihada ya kujirekebisha kwake inaonekana. Ukijibidiisha hivyo mpaka 10 la tatu likimalizika, mwisho wa mwezi, wewe unaidhinishiwa kwa idhini ya Allah, hutokuwa mtu wa motoni. Ndio hiyo aitqum minan nar, umeachwa huru na kwenda motoni. Sasa ushapewa hiyo fursa, ukimaliza mwezi utaanza tena kurudi kwenye mabaya. Muumini akishaokolewa, akishapata njia ya sawa, harudii tena kwenye mabaya. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, waliojirekebisha hawarudi tena kwenye yale mabaya waliokuwa nayo, na ila hali wanajua kuwa ni mabaya. Kwa hiyo kila saumu ya Ramadhani ikija inakutaka urekebishike, uwe bora zaidi kuliko mwaka uliopita, mpaka umri wako unaisha, zikaja kukaguliwa saumu zako zikutikane ziko vizuri na zilikuwa zinaboresheka kila mwaka. Sio wale ambao ukikaribia mwezi wa Ramadhani wanavunja jungu, wanaona mwezi wa nuksi huo unakuja, hizi raha zetu zitakuwa hazipatikani, bora tujikomoe tuzifanye kwa wingi. Halafu ikija Ramadhani wanakaa na huzuni kwamba hawapati raha zao. Siku ya sikukuu tu, Fatuma, sikukuu yangu, ushindwe mwenyewe tu.
Wanapeana sikukuu. Hawa hawakufunga, lakini wenyewe walikuwa wanadhania wanafanya sawa, lakini hawa hawakufunga na hawakuti kitu kesho siku ya malipo. Aliyejirekebisha anatakiwa aonekane kajirekebisha kweli, asirudi kwenye yale makosa aliyokuwa anayafanya kabla. Kwa hiyo kila mwaka unatakiwa wewe uwe ume upgrade imani yako, uwe umejiboresha zaidi mbele ya Mola wako. Hiyo ndo maana ya kufunga.